Unipe na njema hali, mwisho niwe na rasuli.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu Lilbuyuti Asrar, majumbani kuna mambo, kuna siri nyingi. Leo katika kipindi chetu cha majumbani kuna mambo, tutazungumzia jambo ambalo linajitokeza katika majumba yetu. Mwenyezi Mungu au Allah atuhifadhi na jambo hili. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha, lakini ni jambo la kutia uchungu sana. Jambo lenyewe wajua ni jambo gani? Ni jambo la khiana katika ndoa. Kwa lugha za sasa tunasema kuchipuka. Mtu umeoana na mwenzako, kaacha watu wote akakufuata wewe, na wewe ukaacha watu wote ukamfuata yeye, mkakubaliana, mkatoa gharama, mkawashirikisha wazazi, wakaacha mambo yao, mashekhe wakaja, mkaja mkafungishwa ndoa ya halali kabisa. Lakini baada ya hapo tena unamwona mtu anachipuka. Leo tutaanza kwa mwanamke kuchipuka. Almushkila ni tatizo majumbani, kuna mambo. Jambo la kuchipuka ni jambo ambalo ni tatizo kubwa sana. Mtu kutoka katika nyumba yake akenda kufanya mahusiano ya haramu, akenda akafanya mahusiano ya haramu na baadhi ya wanawake wengine. Tunamzungumzia mwanamume, samani, tunamzungumzia mwanamume. Akamwacha mkewe, akenda akafanya mahusiano na wanawake wengine waovu, yani mademu wale, mashangingi, machangudoa. Akenda akaanzisha mahusiano huko, akawa anamwacha mkewe, hana mpango naye. Mke aliyemchukua akamuoa kutoka kwao nyumbani kwa gharama zote, akamweka ndani, lakini ikawa hana mpango naye, anakwenda sehemu za hawa madada poa, kitu ambacho kinazusha utata katika nyumba, kitu ambacho kinaleta vurugu katika nyumba. Na katika mambo ambayo yanamuuma sana mwanamke, yanampa shida sana mwanamke, ni kule hurubu zaujiha ila hidhni imraatin ukhra, ni kule kukimbia mume wake akenda akakamatwa na mwanamke mwingine. Hili jambo mwanamke linamuuma sana. Fahiya mraatun mithluha, huyo mwanamke ambaye ndo amembana mumewe ni mwanamke kama yeye yule mke pale. La takhtalifu anha fi shay, wala hawatofautiani kitu chochote kile. Lakini mume amwacha yule mkewe pale ndani, akaenda kule nje kuchipuka huko. Majumbani kuna mambo haya, mambo yapo. Sasa kila jambo linalokuja katika dunia hii lina sababu. Fa atba'a sababa, Mungu anasema kila kitu kinachoonekana katika dunia hii, kinachofanyika katika dunia hii ambayo tunaishi kina sababu. Kwa hiyo sababu za tatizo hili la kuchipuka, sababu yake ni nini? Lihadhihi almushkilati asbabun kathira min ahamiha, ili tatizo la kuchipuka, tatizo la khiana ndani ya ndoa lina sababu. Miongoni mwa sababu ambayo ni muhimu zaidi ni hii ifuatayo. Yaani sababu zote tutakazozitaja, lakini sababu hii ndiyo hasa inayoleta utata mpaka mume akaikimbia nyumba. Ni ipi hiyo? Mpendwa mtazamaji, dada yangu, hili linakuhusu. Hebu tafakari kabla mume hajakimbia, lifanyie kazi hili kabla mume hajakukimbia. Namba moja, kad yakunu alkhata'u min azauja, inawezekana ikawa kosa la mume kukimbia nyumbani na kwenda kufanya mahusiano ya haramu na machangudoa, mashangingi na kadhalika. Inawezekana kosa likawa ni mwanamke, yeye ndiyo sababu, yeye ndiyo chanzo cha matatizo. Vipi? Faqad takunu ahmalat zawjaha, yawezekana huyu mtoto wa kike amemtelekeza mumewe. Yawezekana huyu mwana wa kike, huyu mke ambaye ameolewa mpaka mume wake akawa aikimbia nyumba, yawezekana ikawa amemtelekeza mumewe, au kasarat fi riayatihi, au alizembea katika kumlinda na kumwenzi na kumpetipeti na kumhudumia mumewe. Sote tunajua kwamba mwanamke ndiyo tulizo la mume. Ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia raha, dunia starehe, starehe bora ya dunia ni mwanamke mwema. Mtu hawezi kupata utulivu kama hatakuwa na mwanamke. Hayakuanzia hapa kwetu, yameanzia kwa baba yetu Adam. Hakuwa na utulivu mpaka Mwenyezi Mungu alipomuumbia mwanamke ambaye ni Hawa, alafu akamwambia ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha raghadan haythu shituma. Alipomuumbia yule mwanamke akamwambia sasa, Adamu we, haya kawe na mkeo peponi, mle starehe kwa raha zenu mtakavyo. Kwa hiyo inawezekana mpaka mwanamume anatoka nyumbani anaenda kwa wanawake wa nje. Inawezekana kwamba tatizo, kosa ni la mwanamke mwenyewe. Ndio maana mume anatoka. Mume anatoka kwa sababu tatizo ni mwanamke. Tatizo lenyewe ni kule kumtelekeza mumewe au kuzembea katika kumhudumia mumewe. Na ndio maana katika haki za mume ambazo atakiwa afanyiwe na mkewe ni alkhidma, huduma ni haki yake hii. Asipotendewa ni kwamba hakutendewa haki ndani ya haki. Kwa hiyo mwanamke anaweza akazembea linshighaliha, kwa kujifanya ana shughuli nyingi, ana mambo mengi, imma biamaliha, ima alijishughulisha na kazi zake. Wakati hajaolewa hajakuwa na mambo mengi. Sasa kashapata mume atulie, ndio shughuli zaanza, mara vikoba, mara sijui kuna michezo gani, mara kuna kwenda kule, mara kwenye harusi hata akosekane, jirani ana, wakati huo yote hajui. Sasa kaingia hapa nyumbani, huduma mume hapati, yeye mambo yake ni hayo tu. Kwa hiyo tatizo huwa saa nyingine linatokana na mwanamke mwenyewe, au bianaqatiha alkhasa, au hana muda wa kumshughulikia mumewe, hana muda wa kumhudumia mumewe, sababu ni kuangalia uzuri wake, haswa kutwa ni mtu wa saluni tu, na ni kama ni hapo nyumbani basi ni mtu wa hina tu. Labda mtu atasema si uko saluni, enda kwa sababu ya kujipamba kwa ajili ya mumewe. Sasa wajipamba kwa ajili ya mimi, mbona wanikera? Hayo mapambo yako yana thamani gani wakati mimi nina hasira umenikera? Atia hina kwa sababu hiyo hina ina thamani gani kama mimi unanikera? Hivi vitu vinakuwa na thamani baada ya namba moja, kwamba unamtii mumeo, unamhudumia mumeo, ndio mengine atakuwa na thamani. Hata ukiyafanya yeye mwenyewe ataona naam. Lakini ukijitia, ukijipara, ukijipodoa, ukijipamba, lakini hakuna anayeshughulika na mapambo yako, kuna raha gani? Jipambe, ujipodoe, ujikwatue, mume mwenyewe kwamba mwanangu leo naam, nakumbuka siku ile, jalla yaumun laisa yunsa sha'nuhu aljalibu unsa haza fakhra twaba dhikra i'tala maana wa hisa. Hapo tupaache hapo, tuje huko. Kwa hiyo mwanamke ndiye ambaye saa nyingine anakuwa ni sababu ya mwanamume kutoka, kwa sababu hamuhudumii mumewe.
Amemtelekeza mumewe kwa kuangalia mambo yake mwenyewe binafsi, uzuri wake, shughuli zake, au biziyarati alailia, au kwa ziara nyingi za kusalimia ndugu. Leo yuko kwa mjomba, kesho nataka kwenda kwa shangazi, kesho nataka kwenda kwa mdogo wangu, kesho nataka kwenda kwa babu. Mume yani mpaka ajiuliza, jamani, mimi nimeoa au nimefanyaje mimi? Mke huyu mke wa vipi huyu? Kiguu ndani, kiguu nje, kiguu nje, kiguu ndani, hatulii. Anatafuta matatizo yeye mwenyewe. Mume anafanyaje? Anatoka nyumbani kwa hali kama hii. Naam. Au bilitisalati alhatifia, au mwanamke anakuwa kutwa ni mtu wa kuongea na simu, na kama tunavyoona leo, sio kuongea na simu, kuchati. Mwanamke achati tu, mumewe amekuja kumpokea mpokei, mume akupewa chakula apewi, ni mdada kazi, ni kuchati tu, ni kuchati tu. Kwa hiyo haya mambo anayangalia mwanaume, huyu mwanamke vipi hivi amekuja hapa nyumbani kuja kufanya mambo haya tu, hana huduma yote na mimi? Hapana bwana, ndio anapofikiria sehemu ya kwenda kupata huduma. Kazi yake ni kuchati na mashosti, au liuquiha fil ijabi wa taalluqi bimraatin ukhra, au alipendezewa na mwanamke mwenzake akawa yeye ndio amemganda namna hii, kila kitu ni yeye, mara shosti njoo huku, mara hivi, kila kitu ni yeye, kila kitu ni yeye. Unaona bwana. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, hasa hasa wewe dada, kipindi hiki kinakuhusu hasa, ili umkamate mume wako, basi uwe na nini? Umshughulikie mumeo, umhudumie mumeo, usiache mume ikawa mpaka anafikiria mambo mengine. Hili ni jambo ambalo halikubaliki na unayaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuwa makini, mhudumie mumeo asije akakimbia. Mimi nadhani kwa leo tuishie hapa. Inshallah tuonane kwenye kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unipe na njema hali.